Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia katika kipindi hichi bora, kipindi cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio yake hii bora, lengo kubwa ni kupa maalumati na utaratibu uliokuwa bora kabisa, na imani kwa khairi nyingi sana mambo yatakuwa yanakwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile bila kusahau tupo katika kipindi kile maalum, kipindi cha tawala za majini na hatari zao. Na katika kipindi hichi bora tuko na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ila kabla ya kuingia katika kipindi, naomba tumsalimie mwalimu Sheikh Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, ili tuweze kuona mambo yanakwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele kabisa, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Mashaallah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji, tumesikia kauli ya kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hakuna lolote zaidi ya kusema alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Naam, ndugu mtazamaji, unafuatilia katika kipindi hichi bora kabisa cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo tukiwa katika kipindi hichi bora cha tawala za majini na hatari zake, tukiangazia kwa umakini zaidi, tukaja kuona ni aina ngapi na nini maana ya majini na wana nasibiana na vitu gani na wanatokana na nini. Hapa sasa leo tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tulikuwa katika uchambuzi wa aina ya kwanza kabisa katika wale majini muhimu sana katika maisha ya binadamu. Tukaja tukamwona huyu jini anaitwa Adhaiyun, ni jini wa aina ya kwanza kabisa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu kampa vitu vingi sana tena sana. Na tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tutaendelea kupata maalumati na uchambuzi mkubwa sana, na tuweze kuona mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Na ndugu mtazamaji, kama tulivyo ada na kawaida, tumeweza kuona namna ambavyo huyu Adhaiyun ni jini ambaye ana nguvu nyingi sana, ana power ya ajabu, lakini jini ana uwezo na ana uwezo mkubwa wa kumiliki mali nyingi sana katika maisha ya hapa duniani. Lakini sasa mimi na wewe ndugu mtazamaji, tulimpa maswali Dr. Sheikh Yusuf Diwan na akatueleza kwa kina zaidi kunako huyu jini anaitwa Adhaiyun. Tukaona kwamba zipo namna za kuweza kumtumia huyu na zipo njia nzuri sana katika yale ambayo tunaweza tukafanya. Zipo ni njia mbili tu, akatuambia njia ya kwanza ni kumtumia katika amali zilizokuwa njema, hiyo inaswihi kabisa. Lakini wewe ukimtumia katika mambo yasiyokuwa mema, basi hiyo njia haifai hata kutumika. Sasa zile elimu za vijiweni za mitaani tuziache, tuwe pamoja na Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili tuweze kupata maalumati yaliokuwa bora. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kipindi kilichopita tumeweza kuona huyu Adhaiyun ni jini ambaye ana uwezo wa kumiliki mali nyingi sana na ana uwezo wa kumpa mtu ila tu kwa utaratibu maalum.
Yalla yalla. Mali nyingi, sahih, naam. Maalum, sahih.
Na ndani ya utaratibu huo tukaona kwamba tayari tumeshamwita kwa majina yake na kwa taratibu zake, na akafika na tukaweza kumweleza zile shida zetu ambazo au shida yangu ambayo nilikuwa nayo kwa ujumla. Na tukaambiwa kwamba ndani ya yale maelezo tutakayokuwa tumemweleza zipo action baada ya kumweleza ninayotaka, kwamba ninahitaji mali ambazo zitakazoweza kunifanya mimi na familia yangu niweze kuishi vizuri kabisa, na hizi mali nitakazozipata mimi niweze hata kwenda hija nikahiji nikapata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Taala, naam.
Sasa ukatuambia kwamba huyu jini anaitwa Adhaiyun, namna ambavyo ana uwezo mkubwa sana ni namna ambavyo ana uwezo wa kumiliki mali nyingi sana. Sasa je, tukabakiza swali katika kipindi kilichopita, ni action gani? Hapo ndo tulipobakia mimi na wewe doktor, tukabaki tunakusikiliza na ndugu mtazamaji kwa umakini kabisa. Ni action gani ambayo ina uwezo ikapelekea yule jini anaitwa Adhaiyun, haswa yule kubwa lao anaitwa Aba Yusuf, katika kuhitaji zile mali tunazozihitaji sisi, ni njia gani ambazo tukafanikisha ili yale malengo yangu niliyokusudia, mali niliyokuwa nahitajia, mambo yakaweza kutimia kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Tayyib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka tuliona katika darsa letu lililopita namna ambavyo alivyoeleza Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah.
Naam. Naam. Tayyib.
Yeye alisema yajuzu lilinsani an yastamila aljinna salihin kama yajuzu an yastamila al-insa as-salihin.
Tayyib.
Yeye akasema inafaa kwa mtu kuwatumia majini wema kama jinsi ambavyo inavyofaa kuwatumia wanadamu wema, na akatoa dalili itafahamikaje ya kwamba huyu ni jini mwema ikiwa kama yule jini hataki kufanyiwa matendo ya kishirikina au matendo machafu, ndipo ufahamika huyu ni mwema.
Tayyib. Naam.
Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo tukawa tumeona katika tabaka la hawa majini wanaoitwa Adhawiiyun. Na hawa Adhawiiyun tumewaona ni majini ambao aslamu ala yadai Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Na tumeona hawa Dhawiiyun ndio wale ambao wana utawala wa kuwa na mali nyingi kabisa, na tukaona namna ya ile ramani ambayo tumeweza kuwaeleza ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji na wanaotufuatilia vizuri kabisa, zile ramani za namna ya wao kuweza kujenga jengo wao wenyewe.
Tayyib.
Nikisema ramani, maana yake umepewa njia, ukipita katika njia zile utakutana na mafanikio mahala yalipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Na mahala tulipofikia ni baada ya kuwa amehudhuria yule Abu Yusuf ambaye ni nani?
Tayyib.
Ni malakul jin, ni mfalme wa majini hawa katika kabila hili au katika taifa hili la Adhawiiyun.
Tayyib.
Sasa baada ya kuhudhuria, kuna maneno ambayo tuliyaelekeza mtu natakiwa aseme.
Naam.
Anasema, ya Aba Yusufa, qad wajaba alaika haqqi wa anta tara ma ana bihi min alfaqati wal dhiqi. Anasema ewe Aba Yusuf, bila shaka baada ya kuwa tayari umehudhuria hapa, imewajibika kwako haki yangu.
Naam.
Naposema imewajibika kwako haki yangu, Mwenyezi Mungu anasema katika mali za matajiri, wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisailin wal mahrum.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika mali za matajiri, ndani ya mali zao kuna haki maalum kwa ajili ya masikini. Tena maskini wenyewe lisaili wal mahrum, kuna wale maskini ambao wanaomba, ana shida na anakufuata fulani, naomba nipe kitu fulani.
Naam.
Lakini wal mahrum, na kuna wale maskini ambao hawana tabia ya kuomba, ana shida lakini anakomaa mwenyewe, ila ukimwona appearance yake, muonekano wake namna ulivyo, majibu yanakuja, huyu ana shida na ana haki ya kusaidiwa katika hali ya aina moja au nyingine.
Kusaidiwa. Tayyib. Naam.
Sasa biidhnillah, ukishayasema yale maneno, tukabakiza kwamba atafanya action gani ambayo kwa action hiyo biidhnillah huenda ikawa ni sababu ya wewe kufanikiwa au ikawa ni sababu ya wewe kutofanikiwa katika majambo.
Tayyib.
Kimsoma bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, bwana mkubwa huyo anasema waalam ya akhi, Na utambue ewe ndugu yangu, in anta qawaita qalbaka, kama wewe utautia ushujaa moyo wako.
Naam. Naam.
Kahudhuria mbele yako Abu Yusuf.
Naam.
Aba Yusufu ambaye kasir ni mfupi sana, lakini tawilu lyadain, mikono yake ni mirefu.
Ni mirefu.
Na hapa katika tawilu lyadaini kuna mambo ya aina mbili, imma almasawat, tafsiri ikaenda hivyo hivyo mwenye mikono mirefu, lakini imma ikaenda tawilu lyadain, manake mwingi wa kutoa katika hali za aina moja. Nyinyi watu wa balagha, nyinyi mnaelewa masala ya ijaz yakija katika mazingira kama haya, na hasa ukienda katika masala mazima yale ya vitu ambavyo vinavyoitwa kuazima, istiara zile, nyinyi mnaelewa vizuri katika mazingira kama haya.
Tayib. Tayib. Naam. Naam, tayib. Hakika. Tayib.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bwana mkubwa anasema, fahamu ewe ndugu yangu, in anta qawaita qalbak, ikifikia wewe umeutia nguvu moyo wako, watakallamta alkalama alladhi dhakarnah, na ukazungumza maneno ambayo tuliyoyataja hapo mwanzo, kwa maana ukasema ya Aba Yusufa qad wajaba alaika haqi, imewajibika kwako unipe haki yangu, astainu bihi, ambayo itakayonisaidia hiyo haki yangu katika kufanya nini? Katika majambo yangu ya dunia nitakayotengenezea kwayo majambo ya akhera. Na wewe unaona mimi ni lofa, mimi ni maskini, nina dhiki katika hali ya aina moja au nyingine, naomba unipe katika kile ulichonacho katika vilivyo halali ambavyo nitaweza kwenda kufanya haji katika nyumba ya Allah, nitaisimamia familia yangu, lakini kadhalika na maisha yangu yatakwenda vizuri.
Naam.
Nipe ya Aba Yusuf. Ukiwa kama moyo wako utakuwa madhubuti na wewe ukaweza kuyatamka maneno haya mbele ya Aba Yusuf wajhan biwajhi, uso kwa uso, nini atakachofanya, action gani atakayechukua huyu Aba Yusuf?
Naam. Naam.
Moja, fa innahu yaltafitu ila ahadi rijali alladhina min waraihi, action atakayoifanya Aba Yusuf, ataelekea mmoja miongoni mwa wanamume watatu ambao ni walinzi wake waliosimama nyuma yake, atamwelekea mmoja kati ya hao walinzi. Thumma ya'muruhum bishai'in, kisha atamwamrisha nenda mletee haraka huyu bwana kitu fulani ambacho kitasadi katika sala zima la maisha yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Fa innahu yati bihi min albarqi, basi bila shaka yule ambaye atakayepewa ishara ya namna hiyo ataondoka pale kwa kasi ya umeme.
Naam.
Yani yule mtu ambaye atakuwa anaona pale ataona jinsi alivyoondoka kama mionzi ya umeme, namna ilivyokwenda pap, alafu ghafla ile mionzi ya umeme tayari imerejea pale, hali akionekana yule akiwa katika mandhari au katika maumbile ya kibinadamu.
Allahu akbar. Kibinadamu.
Hii ndo action al-akhi Sheikh Ahmad atakayoonyesha Aba Yusuf malakul jinni, ambayo ni mfalme wa majini katika tabaka hili la hawa dawiiyun katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar. Subhanallah. Naam.
Baada ya hapo, wa huwa mimma ya'muru bi shay'in, atamwamrisha alete kitu fa innahu ya'ti bihi min albarqi, ataondoka kama jinsi ambavyo ilivyo mionzi ya umeme na kisha kurejea. Wa huwa mimma qad qassama Allahu laka min alqadam, haya ni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria na akakugawia chochote kutokana na mikono ya Aba Yusuf pamoja na walinzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Walinzi wake.
Tufahamu ya kwamba hauwezi kumwona jini anapokuwa katika maumbile yake ya asli, lakini unaweza ukamwona anapobadilika kutoka katika maumbile ya asli kwenda katika maumbile mengine.
Kawa
Anasema Ibnu Taymiyyah ameeleza maneno ya hali ya namna, anasema aljinnu tatashakkalu biashkalin shatta, majini wana uwezo wa kubadilika badilika katika maumbile tofauti tofauti, wa fi surati linsani, na wanaweza kujifananisha na maumbile walivyo wanadamu, walhayawanati, na hata wanyama, wazawahif, na hata vijidudu wanaweza kujitengeneza katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tofauti tofauti wanadamu wa ta'ala. Naam.
Sasa akikupa yule ufanye nini? Sikiliza haya maneno, ndio mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Anasema fakhudh ma wasala ilaika, basi chukua kile ambacho wamekuletea na wakakupa, washkurhum, alafu washukuru. Chukua ulichopewa alafu washukuru.
Naam. Uwashukuru.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Atahaddathu bi ni'mati llahi shukurun, kuihadithia neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Lakini na kuacha kuihadithia neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kufurun, ni kuipinga, kwa maana ni ukafiri katika hali ya aina moja au nyingine. Mbele Mtume akasema faman lam yashkuri nasa la yashkuru llaha, yoyote yule ambaye hana kawaida au sifa ya kuwashukuru watu kwa mazuri ambayo waliomfanyia, basi huyu hata Mungu hawezi kumshukuru.
Hakika.
Maana yake ukishindwa kumshukuru unayemuona, ni vipi utaweza kuwa na ujasiri wa kumshukuru usiyemuona katika hali ya namna hii?
Allahu akbar.
Sasa utapochukua kile ambacho alichokupa, kinachotakiwa ufanye, washkuruhum, washukuru. Mashallah, nashukuru sana Allah kujaalieni kheri, awapeni ziada katika hiki ambacho nyinyi mmetoa.
Naam.
Wad'u lahum bil khairi, na uwaombee dua ya kheri. Baada tu ya matukio hayo, action gani watakayofanya? Fa innahum yansarifun, washakupa kitu chochote na kisha wataondoka zao. Je, hili limewahi kufanyika na imekuwaje katika utaratibu gani? Hapa nataka nimweleze bwana mkubwa mmoja, Sheikh Salih Abdullah Hussein bin Mansur.
Naam.
Huyu bwana annahu faala, yeye alifanya taratibu hizi ambazo tumezieleza katika darasa lililopita kama ramani ambayo inakuhitaji wewe kukamilisha lile jengo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Hakika. Ramani jengo lake. Naam.
Alivyofanya huyu bwana, faatahu alkhadimu biasharati alafi dinarin, ama bwana wakubwa walichokifanya wakamletea dinari 10,000.
Allahu akbar.
Naam, walipokuja pale akazungumza nao, akathabiti katika moyo wake. Baada ya kuzungumza nao, walichokifanya wakatoa katika hazina yao wakampatia dinar 10,000. Kuna kila nyingine nasema walimpa dhahabu yenye thamani ya dinar 10,000 katika mazingira kama haya. Kwa jambo la msingi ni wewe ukijua zile njia za kupita ambazo bila shaka maalumati yapo, na huu sio ushirikina wala sio uchawi wala sio kufrun kama wanavyoweza kufikiria baadhi ya watu.
Tayeb. Naam. Ya watu.
Yani maana yake hizi ni ilmu ambazo bila shaka mtu yoyote akiwa nazo anaweza kufanya, hakuna tatizo la aina yoyote. Na majini hawa wanakuja wanakaa kama nilivyokaa mimi na wewe hapo ulipo, yani unakaa mnapiga story kama kawaida, ni viumbe wa kawaida sana tu, yani watu wanadanganyana, wanapeana basi ili mradi tu, lakini ni viumbe wa kawaida. Unaweza ukakaa naye ukapiga naye story ukaongea naye, lakini kadhalika katika ile hazina aliyokuwa nayo ukijua njia za kupita ukapata vile vile. Ni sasa na binadamu. Kuna watu wana mali nyingi, lakini ili umfikie uipate hiyo mali natakiwa uwe na mbinu.
Hakika.
Lazima uwe na mtu akufikisha kule au uwe na mbinu za kumfikia, na bila shaka ukimfikia wewe umefanikiwa.
Hakika mwalimu.
Ukimfikia ukafikisha yako ni rahisi sana kukupa, lakini wapambe ndio huwa wanaziwia zile nafasi tusiweze kuwafikia wale wahusika.
Nguvu. Tayeb.
Sasa ilmu zipo na mimi siwezi kusema nayo, nakwambia tu ilmu zipo, zitafute kwa wenye nazo.
Zipo.
Na tunasema lau kama utataka watu wakufanyie inawezekana, lakini in tushghili nasa taghram thamana, ukiwashughulisha watu waache yao kwa ajili ya kudili na yako, lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu aache majambo yake kwa ajili ya kudili na kushughulika na majambo yako.
Hakika. Tagharam thamana na jambo lako. Naam.
Hii ni aina ya jini wanaitwa Dhauiyun, ambao ni matajiri sana na ni majini Waislamu kwa asilimia nyingi sana.
Adhaiyun.
Sasa je, yupo mwanafunzi alolifanya hili jambo lakini hakufanya vizuri, nini kilichotokea? Hii ndo episodi ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Lipo jambo ambalo lilifanya mwanafunzi akaona nikiyafanya mambo haya nami nitafanikiwa, lakini yeye hakufanikiwa. Je, ramani yake haikuwa vizuri au yeye alishindwa kuimalizia jengo lake akalijenga kwa ufasaha zaidi? Hii ndiyo episode inayofuata. Mimi nikwambie ndugu mtazamaji na unatufuatilia kwa umakini kabisa, usikose kutufuatilia katika kipindi kinachokuja. Kuwa makini.
Kabisa uweze kuona ramani inayojengwa, ramani inayotengenezwa vizuri kabisa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Na hapa ndipo ambapo wewe utakapoweza kuona hii ramani nataka nitengeneze kwa muundo upi. Je, huu ni mjengo wa elo au nataka nijenge gorofa au nataka utengeneze kitu gani? Wewe ndipo pahala ambapo utakapoweza kuona mafanikio yako kwa ujumla. Mimi niseme kwamba baada ya kipindi hichi kuna kipindi kinachokuja, tusikose kumfuatilia Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa uchambuzi na utaratibu uliokuwa bora kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.